Tu zinasema hii Qur'ani tumeteremsha Qur'ani, hii Qur'ani, lakini hii huwezi pata pahali nasema hii Biblia, kama vile mwalimu wangu alisema hii ni mkusanyiko wa vitabu na mabarua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ndugu yetu akasema kuna Yeremia 51:63, kuna pale anasema ukishamaliza kusoma kitabu hicho ukifunge jiwe ukitupe katika mto ndio kisinki vizuri.
Ndio.
Alafu kuna msomi mmoja alisilimu akasema Bible is a dangerous book on earth.
Ndio.
Keep it out of reach of children, vile dawa ya sumu inaandikwa.
Ndio.
Sababu anasema ni very risky, itapeleka watu wengi babaya.
Ndio.
Kwa hivyo ni mkusanyiko na via mabarua za Paulo. Kwa mfano mmoja tu, kabla tujaingia, nilikuwa naomba Hassan utanifungulia ile jibaji uweke tayari pale, kazi yenyewe haikuwa rahisi, ndio tusome alafu tumalizie.
Ndio. Ndio, ndio.
Naona tuko na dakika chache tu.
Sana sana.
Sasa ukiangalia pia akagusia akanukuu katika Yeremia 8:8, hiyo nayo inasemaje?
Mhm.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, si Biblia,
Mwasema
Mhm.
ni Yeremia 8:8. Mwasemaje? Sisi tunayo akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa uongo.
Ndio.
Na ukisoma pia katika Mathayo 5:20, kama sijakosea, Yesu aliwaambia mjihadhari na waandishi na Mafarisayo.
Ndio. Ndio.
Unaona, mjihadhari na hawa watu, hakuna watu wabaya kuliko waandishi, na ni waandishi wa hiki kitabu na mabarua na nini na Mafarisayo. Umeipata Hassan?
Ah.
iko tayari hapa mwalimu wangu.
Haya, hebu tusomee hiyo jibati tusikie ndugu yetu alikuwa anakusudia nini, kwa sababu hapo ndio ilileta balaa, majina ikabadilishwa, Daudi akaitwa David, Musa akaitwa Moses, Daudi akaitwa sijui Yusuf akaitwa Joseph, Isa akaitwa, yani kuna kitu walikuwa wanaficha.
Ndio.
Inasema
Wakashindwa kubadilisha jina tu ya Adam alayhi salam na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Hayo ndio majina walishindwa kubadilisha kuleta kizungu kizungu. Tusomee dibaji.
hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Naam.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Naam.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi katika janibu kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu
Ndio.
Subiri. Unaona? Walikuwa wanakaa wanajadili. Sio ufunuo, sio revelation. Sasa hii katika hii Agano ya Kale tutaandika Jehova Mungu ama Bwana Mungu ama Mungu wetu ama ni kitu walikuwa wanajadili vile wanaandika.
Ndio. Ndio.
Sio ufunuo. Twende.
au Bwana Mungu.
Naam.
Litakapopigwa hapa kitabu cha Agano la Kale,
Kitakapopigwa chapa, naam.
kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Naam. Ndio. Ndio. Ehe. Eh. Si unaona wao washatuambia ukisoma dibaji ndio preface kwa kizungu sijui Kiingereza.
Mm. Ndio. Ndio.
Inasema hiki kitabu hakina revelation ndani.
Mm.
Ni mambo walikaa wakafikiri, wengine yakatunga, wakayatunga majina ya majina ya manabii, majina mengi ya watu yakabadilishwa, ingine wakaacha kama Muhammad hawakuandika kwa sababu hawakuwa wanataka watu wajue ukweli.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ndugu wetu walikuwa wanakusudia hapo kuna jambo ambalo kwamba lilifichikana na kuonyesha kuwa hiki kitabu hakina ufunuo wowote ama revelation.
Ndio. Ndio.
Ni watu walikaa wakafikiria vile watakiandika na vile watakitunga. Mfano Luka 1:1, haraka haraka
Ndio.
Luka 1:1 ambayo inasema hivi.
nishaipata Sheikh Hassan kwa sababu ya muda.
Mhm.
Inasema kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotukia katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona, na watumishi wale wenye kutokea tangu mwanzo, na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo hapa Luka anatuambia amehadithiwa.
Ndio.
Nimeona vyema nami mimi Luka, kwa kuwa nimejitafutia tafutia usahihi wa mambo yote tangu mwanzo, nikuandikia kwa utaratibu Theofilo mtukufu. Kwa hivyo Luka mtakatifu imeandikiwa hususan kwa mtu anaitwa Theofilo.
Ndio. Ndio.
Alafu kienda kwa mabarua ameandikia kabila ya Wakorintho, kabila ya Wagalatia. Nikauliza pastor, ndio mimi nije nikamuuliza wapi wa Galatia, wapi waraka wa Paulo mtume kwa Wakikuyu, ikakosa.
Ndio.
Nikamuuliza kwa nini hakutuandikia sisi tukasoma ya wengine.
Ndio.
Kwa hivyo kama vile Sheikh Abasi amesema mwalimu wangu, hii ni kitabu ambacho kwamba hakina tuseme ufunuo ndani yake kama vile Qur'ani.
Ndio, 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 ndio.
Qur'ani ni ufunuo.
Mhm.
Na ukifungua Qur'ani tu hivi unajua Qur'ani ni kitabu cha ajabu.
Ndio.
Na ndio mimi huwa nasema Wakristo, chukueni vitabu, chukueni Qur'ani msome, kwa sababu Qur'ani ni uongozi kwa watu.
Ndio. Kweli.
Ukifungua tu inakwambia hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Zalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, ambacho kinaongoza.
Ndio.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ambao kinawaongoza watu, kinaongoza watu ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ndio.
Dhalika alkitab la raiba fihi Huda lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib, ambao wanaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ndio.
Unaona, ni kitabu kinakuongelesha. Kwa hivyo Qur'ani ni ufunuo wa Mwenyezi Mungu aliyomfunulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hiki kimekuja kikaandikwa kama vile Abasi amesema, hiki hata huwezi jua ni nini mpaka ufungue, lakini hiki nakuambia Biblia.
Mhm.
Biblia mkusanyiko wa kitabu. Jehovah Witness wakaona hapana, hatutasema Biblia, tutaandika maandiko matakatifu, neno la Yahwe. Sasa Yahwe ni Mungu kwa ni lugha gani Yahwe?
Hii Yahwe hii kwanza hata haina lugha. Hii wameongeza mpaka consonants.
Yahwe ni lugha gani? Kwa sababu Yehova nafikiri ni Kiaramaiki ama ni Kiyahudi.
Hiyo wanasema kama Kiebrania, lakini wanatarajia iwe Kiebrania.
Yahwe ya Yehova, na Yahwe pia ni Mungu.
Ndio hivyo tu, yani Yahwe, hizi ni mabadiliko ya majina.
Alafu kuna ingine sio kama ushaipata. Kuna Wakristo wanaitwa the Mormons. Niko na Biblia yao iko na vitabu 15. Haina Mathayo wala Genesis wala Mwanzo wala Kutoka wala haina, lakini Wakristo na wana kitabu chao wa kina vitabu 15 wanaitwa the Mormons.
Ah.
Kwa hivyo inshallah wa taala, ndugu yetu mwisho akasema Filemoni 1:19 ndio Paulo anasema nimeandika mimi mwenyewe kwa mkono wangu na mimi Paulo nitalipa.
Mhm.
Nafikiri akitetea anasema hizo barua kwa sababu yeye alihubiri imani ya Kikristo kupitia barua.
Mhm. Ndio, ndio, ndio. Mhm. Ndio.
Hapa Israeli kulikuwa na mtu alikuwa hata hakuonana na Yesu, alikuwa amekuja, alikuwa hata sijui alikuwa katika mwili sijui alikuwa katika, anaandikia watu.
Mhm.
Oh, alikufa juu za. Sasa watu waliamini kitu ambacho kwamba hawajaona na kitu ambacho kwamba hawajahubiriwa ama kufundishwa na manabii wa Mungu, waliamini kupitia kwa maandiko ambayo kwamba walikuwa wameandikiwa na Paulo, na Yesu alikuwa ametahadharisha watu sana kuja kwa mtu anaitwa Paulo. Ni vile tu watu wengi hawasomi, lakini mimi nitakomea hapo inshallah wa taala. Namuona kwa sababu ya muda, dakika mbili hizo labda nimwachie mwalimu wangu Osman Abbas aweze kutamatisha ama kuconclude katika kipindi chetu cha leo inshallah, wallahu a'lam.
Naam, Sheikh Abbas, neno moja la kumalizia kipindi cha leo.
Kipindi cha leo alhamdulillah, naona maswali yamekuwa kwa wingi, simu imepigwa kwa wingi.
Ndio, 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 ndio.
Mashallah, naona kwamba watu wanakuwa wanafuatilia, na nafikiri tulitoatoa kidogo leo, ilikuwa ni habari kuhusu Biblia, na katika wale walipiga, kuna watu walikuwa wanasubiri.
Ndio. Ndio.
Last time tulitoa habari ya Qur'ani, tukasubiri maswali hatukungoja, lakini baadaye mtu anakuja nijibu kwa Facebook.
Mhm. Ah, kwenye alikufuata kwenye mitandao.
Nafikiri leo amefuatilia Exactly, amefuatilia, aweka topic Qur'ani si kitabu cha Mungu.
Nidhamu ya uoga hiyo
Ah.
So nilikuwa nasubiri hapa aje, hakuja. Kwa hiyo tunaomba kama kuna kitu ambacho kitakuwa kinakusumbua, hii ni pahali free.
Ndio, ndio, kweli kabisa, kweli kabisa.
Just be free kuuliza, kuliko wakati unapokuwa tunaweka hii and then haufuati aulizi, inakuwa sasa ile faida watu wanakosa.
kiweke wazi kwa idhaa.
Kwa hiyo inshallah mimi nafikiri atanifuatilia na labda atakuja kujibu, tutapatana tunaye. Kwa hiyo nafikiri next week itakuwa mambo dini ya wazee ya wakale, sio hiyo?
Sababu kuna ndugu yetu anauza tumeacha
Kwa sababu Ali ndio mzee, kwa hiyo hata wale wananisikiliza msikie, kwa sababu Ali ndio mzee na ana ujuzi, hii mada tutamwachia.
Sheikh Ali Gitonga, utakueleza.
dunia mababu zetu nataka kujua.
Kwa hiyo nafikiri mpaka next week inshallah.
Ndugu yetu Captain Ibrahim, mababu zetu dini yao ilikuwa gani?
Kapteni Ibrahim.
Kwa sababu
Na kwa nini tumeiacha tukafuata dini ya Kiislamu?
ndio tutajua kama tumeiacha ama tunafuata hiyo hiyo ya wazee inshallah wa taala biidhnillah.
Biidhnillahi taala. Kweli kabisa, ikiwa imetimia saa 4 usiku majira ya Afrika Mashariki, ndio mwisho wa kipindi chetu cha Risala siku hii ya leo ya Ijumaa, ambayo ni siku ya 24 Januari mwaka 2025 sawia na tarehe 23 mwezi wa Rajab. Mimi nimekuwa mwendesha kipindi wako Abdul Hamid Suleiman. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii at IQRAFM 95.0 kwa vipindi vya kufana zaidi, na pia matangazo yatakuwa yakikujia moja kwa moja. Kwa sasa nitakuwa nikizipisha taarifa za habari, kisha vipindi, kisomo cha Qur'ani kitakuwa kikifuata kwenye vipindi vya kufana zaidi na pia kupasayo kujua. Kwa hivyo nakushukuru sana wewe msikilizaji mpendwa kwa kuweza kutegea IQRAFM 95.0. Hadi wakati mwingine, Allah aweze kukujalia yale yote unayoomba kwa siri na unayoomba kwa dhahir.
Za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamuomba.